Nilienda, nilirudi, nilienda, nilirudi, nilienda, nilirudi mtupu.
Sawa, bana, niko Msimba Mzani hapa leo. Hiki ni kijiwe cha bodaboda, wenyewe wanasema maafisa usafirishaji. Kuja kupiga nao story kuhusiana na huu mwaka 2024, lakini wana kitu chao special hapa. Ni moja kati ya vijiwe ambavyo vina TV hapa. Nataka kujua kwanza mmiliki wa hii TV ni mtu yoyote tu, kisha kwa bodaboda unamiliki ama TV ni ya mtu mmoja mmoja. Ilikuwaje ikapatikana na nini? Tutakuja kuvijua hapa. Niko na kiongozi wao, lakini pia niko na bodaboda hapo kibao hapa. Tutapiga nao ma story vijana wenzetu na mambo kama haya hapo. Hii hapa ni Red Pro Media. Mimi naitwa Tembo Felix Baitu, niko na mwenyekiti hapa. Mambo vipi?
Safi.
Kwa fresh.
Fresh.
Asa mic iweke hapa kama mimi.
Sawa.
Hapo tutatizama kwa pale. Tupige tu story kawaida. Unaitwa nani?
Sawa. Naitwa Saidi Elias Zakaria. Ndio.
Wewe ndio
Ndio mwenyekiti wa kijiwe cha Mzani, Msimba bodaboda Mzani.
ulipigiwa kura ama kuteuliwa?
Nilipigiwa kura.
Zote.
Ndio.
Sera zako zilikuwa nzuri mpaka ukapata?
Ndio, sera zangu zilikuwa ni nzuri, ndio maana nikachaguliwa.
Nataka tuzijue sasa hizo sera zako ambazo zilikufanya wewe ukapata, alafu tuanzie hapo hapo.
Kitu cha kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunifikisha hapa. Kitu kilichosababisha hadi wenyewe kunichagua, sababu naweza nikasema ni kijana mwaminifu, mstaarabu na natii wanachoniamrisha kama vijana wenzangu wa kijiwe hichi.
Okay. Sawa. Bana, moja kati ya vijiwe ambavyo vina TV hapa kwa Kigoma nafikiri ni kama waanzilishi
Ndio. Sawa, ni kama waanzilishi kwa hii Kigoma, ndio.
wa kuwa na hizi TV.
Ndio.
Ilikuwaje mkapata hii TV, kawaje mkabuni mkapata hichi kitu ambacho kimekuwa ni cha kipekee tofauti na maeneo mengine hapa?
Ndio maana brother nakwambia kitu cha kwanza kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu kilichopelekea sikupata hii TV ni umoja kwanza. Cha pili na kuheshimiana. Tulikaa kama bodaboda. Kwanza njia ya kupata hii TV tulikuwa na kikundi. Kile kikundi tulikuwa tunakaa bodaboda kila baada ya wiki tunapanda hela, tunapanda hela. Tukaeneza hela kiasi fulani kwanza milioni 1 na kidogo huko. Tukakaa bodaboda pamoja tukashauriana. Jamani, yaani mawazo tu alikuja. Kwa nini tunakaa tuna bila burudani? Mawazo akaja, kwa nini tusinunue TV? Baadhi tulikuwa wakati tunawaka hilo jambo hatukuwa wote bodaboda, wengine walikuwa hawapo. Baadhi walisupport, asilimia wengi tulikuwa pale. Tukakubaliana na hiyo siku ikatolewa hela, alikuwepo katibu wangu na mhasibu na mwanachama mmoja, tukawaruhusu wakaenda kununua TV na hiyo sabufa kama unavyoiona.
Okay.
Kwa kweli cha kwanza kwanza brother nikwambie, katika maisha ya maendeleo hapakosagi changamoto. Kununua TV sio kwamba ilikuwa jambo lepesi. Kuna baadhi bodaboda alisapoti, kuna baadhi ya bodaboda wakawa support kutokana na changamoto za kijiwe au yaani changamoto ya watu wengi. Kwa hiyo sina mshukuru Mungu
Mlifanikiwa.
tulifanikiwa, TV kanunuliwa na mpaka sasa wale wote walikuwa support wanafurahi na wanaenjoy na maisha yanaendelea.
Sawa, mimi nataka kujua baada ya kununua hiyo TV inakaa kwa nani?
Ndio.
Kwako mwenyekiti au mna shift kwamba bodaboda moja moja siku na nao naye pia anapata burudani?
Baada ya kununua TV, kwanza TV sio mmiliki wa mtu mmoja. Hii TV ni wanachama, ni bodaboda wote. Kwa hiyo tulikaa kama bodaboda tukashauriana, hii TV tumenunua, kwa tutakuwa tunatazama asubuhi hadi jioni. Tukakaa tukapanga, tukachagua, tukasema tutakuwa tunailaza sehemu fulani. Tulichagua nyumba ya karibu, yani jirani, ndio tutakuwa tunailaza ambayo itakuwa wepesi hata mtu akiwa hayupo, maana hiyo nyumba haifungwi, masaa 24 iko wazi. Mtu amejisikia kwenda TV, anaendea, anakuja, anafunga, wanajamii wanatazama, wanaenjoy.
Ala. Sasa ni ya nani hiyo TV? Hiyo nyumba ya nani? Au ni yenyewe ni ya bodaboda mwanachama?
Hiyo nyumba hiyo nyumba ni ya mwanamama mmoja, ni baadhi ya wafanyakazi wawili ni bodaboda wa hapa Mzani.
Amekaa. Yeah. Hawezi kuuza lakini.
Nini?
Hawezi kuuza mashine hiyo.
Hii TV haiwezi kauzwa.
Haiwezekani eh?
Haiwezekani kuuzwa.
Haya, sawa. Sasa sambaza hicho kipaza hapo. Sambaza kipaza, sambaza kipaza.
Inakuwaje?
Fresh baba.
Shwari. Hasa bodaboda gani wewe umepoa hivyo?
Safi.
Au shabiki wa timu gani? Hii jezi ya timu gani yani?
Ami shabiki wa Simba.
Hii jezi
Hii jezi bwana mimi nimevaa tu, ila mimi mshabiki wa Simba.
au hii chochote kuhusiana na jezi hii? Kama kawa lakini.
Fresh.
Bwana, ilikuwaje wewe mawazo ya kuwa na TV kama hivi kijiwe na nini kwako kimesaidia nini?
Hapa kwanza kimetusaidia, kimetuondolea changamoto za kuwa tunaenda kwenye vibanda umiza kulipia hela. Moja pia nyingine tunapata burudani mbalimbali.
Sawa. Hivi kifurushi kikiisha hapa mnafanyaje?
Kifurushi kikiisha. Tunagaramika kama kawaida, kama tulivyogharamika kutengeneza hapa.
Inapita mchango kwa vile vile. Ah, okay. Na bodaboda mpya kama ndo mimi kwa mfano mimi sio bodaboda.
Ndio.
Nikana bodaboda yangu nikataka kuingia hapa kujoin, lazima pia ni join kwenye niunganishwe kwenye huo mfumo wa kuchangia ama naweza nikakaa tu bila.
Moja kwanza unaomba kwanza kujisajili katika kijiwe hichi. Kishaomba kujisajili katika kijiwe hichi pia unafuata taratibu na sheria za hapa.
Okay.
Na ukishaunganishwa kwenye kijiwe hichi napo unakuwa unahusika na vitu hivyo hapo.
Ah. Sawa sawa. Umeoa?
Hapana bado.
Hujaoa. Kwa hiyo mpango wako kwa 2024 ulikuwa nini?
Ndio. Mpango wangu?
2024, yani malengo yako makubwa.
Malengo yangu makubwa mimi 2024 ilikuwa ni kutoboa.
Umetoboa sasa?
Pagumu hapo.
Nani amesababisha hatujatoboa?
Life ngumu bro. Life ngumu.
Utunzaji kwenye kipato pale.
Of course ukiangalia kwa boss.
Ah, kwa bosi ndio kwa tunaweka sana.
Kwa boss.
Okay.
Tuna bargain sana ili tufight kwa boss pale.
Hivi bodaboda kwa siku anaweza kaingiza shilingi ngapi? Kwa maana ya faida, yani ukitoa na bosi na nini faida, yani anabaki na shilingi ngapi?
Kwa siku. Kwa siku bodaboda kwa kiwango cha chini amejitahidi anaingiza 10,000, 15,000.
Kama faida hiyo.
Hiyo ni nje ya boss.
Ah. Kwa hiyo tukipiga kwa mwaka ni kama kwa mwezi kwenye M inakaa
Pia kwa mwezi. Kwa mwezi inakuwa 400,000 kama na nusu.
kama 450,000. Unakuwa tayari mshahara umeupokea pale. Sasa zinaendaga wapi zile?
Zile pale unajua ukiwa na hela matumizi waga yanaongezeka yale.
Yanakuja bila utaratibu.
Unaweza ukajikuta una bageni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Ah. Sawa, hebu sambaza pia kipaza nione utaratibu. Mpe huyo mwamba. Inakuwaje?
Safi sana.
Wewe utakuwa msanii eh? Unaimbaga nyimbo za asili au unaigiza igiza?
Hapana, mimi sio msanii. Hapana, mimi sio msanii wala mwigizaji, ila isipokuwa helmet zangu zimezama sana kwenye siasa.
Ah, wewe kama mwanasiasa.
Yeah. So kama sema mwanasiasa, yeah.
Ni mwanasiasa. Ulimpigia kampeni huyu jamaa?
Then kwa nafasi nilionayo sasa hivi sina uwezo kumpigia kampeni mtu, ila na uwezo wa kuishawishi jamii na kuiunganisha tu kitu kimoja kwa ajili ya nyanja kimaendeleo. Kwa hiyo nilikuwa ni mgombea.
Ah, okay.
Yeah.
Ukagombea?
Yeah, niligombea.
Ah, ukapita.
Hapana, kula hazikutosha.
Hazikutosha eh. Ila umepiga hatua.
Yeah.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mambe au jina maarufu wanapenda kuniita engineer wa paving, ambaye kwa mkoa huu sidhani wa paving ya kisasa.
Engineer wa Peve. Peve ni nini?
Paving ni aina ya tunasema sana vile vitofali wanavyopanga sheli au wanavyopanga barabarani, lakini paving yangu sio hivyo, sio hiyo. Paving yangu ni ile kubwa yenye sentimita 30 ukubwa wa rula. Kwa hiyo kwa kifupi nimebobea huko sana.
Okay. Inaonekana watu wa kike wanapenda sana hiyo paving.
Wakina baba wakina mama, ndoto leo la kimji sasa hivi limetokea.
Sasa kwa huu mwaka 2024 unajua kuna vitu vingi sana vimetokea.
Yeah.
Kama kijana, hivi kwa kama kijana?
Yeah.
Sasa sijui, hebu kaa hapa ili tulingane, kaa hapa.
Asante sana.
Nataka tulingane.
Asante sana, asante sana.
Hapa tuko vizuri hapa.
Yeah.
Ehe. Kama kijana mwaka 2024 tunaamini kwamba ulikuwa na malengo yako.
Sahi.
Katika malengo haya tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katikati pale.
Sawa sawa.
Malengo yamefanikiwa, yaani ile michongo ambayo tulikuwa tunaisikilizia kama vijana 2024, 2025 inakuja hii hapa. Malengo yetu yamekaa na nini ambacho kimechangia labda Sky ama kipi kimechangia akakaa?
Zen namshukuru Mungu, malengo yangu yamekamilika kulingana na uhitaji niliohitaji kutoka 2020 kwenda 24. Na leo hii tunaenda kutazama mwaka mwingine. Naona maono makubwa na pia malengo yangu yamekamilika.
Okay. Kitu gani hasa ulikuwa unakiwazia wewe kama kijana ili kijana mwenzako pia naye ajifunze bwana?
Malengo yangu nilikuwa nahitaji sana vijana kufanya nao kazi 2020 na 24, kwa sababu kuanzia 19 nilikuwa niko peke yangu, lakini leo natazama vijana na zaidi ya 8. Kwa hiyo malengo yangu sio mabaya kulingana na mtazamo wangu na maono yangu kwenda kufungua kampuni. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu naweza nikafanikiwa.
Okay. Sasa wewe unajiweka vipi? Kwa sababu unajua sisi vijana katika kuna eneo moja huwa inatutoa kwenye mchezo. Moja ni starehe, alafu la pili pia mtoto wa kike. Ukimzima sana kule kuna namna fulani tunatoka kwenye malengo. Wewe umewezaje kutoka kwenye hayo maeneo mpaka ukaajiri hao watu 8?
Hasa watoto wa kike, sio talenti yangu na sio maono yangu, ila mawazo yangu makubwa ni namna ya kuweza kuungana na jamii kwa upendo, ili tuweze kuunganisha tunasema nyanja ya uchumi ambayo inaweza ikatutatulia shida moja mbili tatu kulingana na wakati.
Wewe umesema ni mwanasiasa, eh?
Yeah.
Kuita mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Yes.
Sababu ni mwanasiasa, hawa ni bodaboda hawa. Tunataka mwaka 2025 watoke katika eneo moja kwenda sehemu nyingine. Unadhani kitu gani kikifanyika kwa mtazamo wako wewe kama mwanasiasa mwenye maono yake tutatoboa kama vijana?
Maisha ni malengo. Malengo yao yatawapelekea pale wanapopahitaji kufika. Na maisha tunaambiwa kwa sisi ambao ni binadamu au watu, tunasema si ni viumbe jamii. Jamii inapounganishwa katika makundi, kuna kutoka kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo serikali inaweza ikatazama hawa ni vijana ambao wanafanya kazi sehemu moja na ni vijana wa moja, na kupelekea hilo wanaweza kaunganishwa na kisha wakaweza kusaidiwa na serikali, sio kwa kupewa pesa ila kwa kuazimwa pesa, na pia wakaweza kufanya vizuri sana katika nyanja ya kiuchumi katika jamii yao.
Sawa. Bwana, uko vizuri mpaka mwenyekiti anakupigia makofi. Sasa huyu mimi nimemsikiliza dakika chache tu hapa, kuna kipaji kingine yuko nacho. Nataka nijue kipaji cha huyu. Ale mwenye jicho kama la kwangu na mimi sikio kama la kwangu. Inakuwaje?
Yaani mimi sana vipi?
Shwari. Wewe nione hapa. Uko fresh? Uko poa.
Niko poa sana.
Huyu jamaa ukimsikiliza, yani kila akiongea unaona nini ndani yake?
Huyu jamaa ni mwongeaji mzuri sana.
Sana eh?
Na mwisho wa siku atakujaga kuwa mwanasiasa mkubwa sana. Hivyo.
Wewe uone uchungaji fulani unakuja humo. Akasambaza upendo.
Uchungaji upo ndani yake, sema ndo kama hivyo kwa anavyoonekana, so vitu vyake.
Shwari lakini.
Fresh.
Majina?
Mimi naitwa Haruna Juma Haruna.
Haruna Juma.
AKA maarufu naitwa Mangara.
Mangara. Kwa nini?
Walinipa tu kutokana na jinsi nilivyo. Sio sio cheki mwenyewe.
Sasa tunaenda eh?
Angalia.
Kwa na mimi naweza kuwa hivyo hivyo.
Hivyo.
Mangara Promax.
Mangara.
Na ni jina ambalo ulikuwa unalikubali ama ulikuwa unalikataa? Kwa sababu majina mengi ambayo yanakaa ni yale ambayo huwa yanakataliwa.
Mwanzo nilisumbua sumbua kutokana na
Ulikuwa upendi utani.
hivyo, ila ilifikia hatua nikazoea na mpaka sasa nishazoea hivyo.
Maisha yanaenda.
Kwa naishi nalo.
Tukio gani ambalo unalikumbuka? Umeoa kwanza?
Bado.
Haujaoa. Tukio gani unalikumbuka na unafikiri vijana wenzao wanaweza wakawa wanalipitia, inaweza likawasaidia kutoka kwa mtoto wa kike?
Sia. Tukio ambalo
Umewahi kufanyiwa ile mtoto wa kike?
kwanza mimi tu niseme kitu kimoja. Wanawake sio vitu vyangu.
Hawaiki kweli?
Umeona hivyo? Sio vitu vyangu kabisa. Kwa nitakuwa nakudanganya kwamba
Wewe jamaa njoo, njoo.
kweli amini hivyo. Kwa sio vitu vyangu kabisa.
Kiti njoo naitwa.
Njoo basi.
Njoo sema sasa.
Oh, njoo. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Idi. Njoo. Njoo kwanza wa shwari. Shwari kabisa. Kama kawa. Huyu jamaa amesema kwamba sio vitu vyake.
Ewa muta kakako yule.
Kwa mazingira alionayo hapo sio vitu vyake.
Sasa wewe umekataa.
Bosa Mungu.
Wewe unasema muongo.
Nimepitia masisi, unajua tena jamaa wangu sana.
Anaweza karibu taratibu.
Si unajua tena harakati harakati.
Uko live.
Tuko live.
Brother Joe. Ya chapo hapo.
Sasa wewe kwa sababu unamfichia usiri, mimi nataka wewe ikitokea, unajua sisi wanaume tunatafuta sana pesa na nini na nini na nini. Lakini kuna namna, kuna vitu fulani ukiona navyo unaweza kusema tu kwa gharama yoyote mimi lazima nifanyeje? Nikipate, si ndio? Amekatiza pale mtoto fulani hivi kutoka magharibi, wa kizungu, akizungu. Ndio ameshuka bila hajui Kiswahili. Na wewe umeshakubali. Wanatakiwa wewe si bodaboda, umuite kwenye boda kile mwenyewe unataka kumuomba namba. Utamwambiaje?
Kwa haraka haraka pale. Kwa sababu mimi nitakuwa sijui kizungu.
Yani wewe lakini anatakiwa sasa muelewane.
Tuelewane pale.
Angalia hapo.
Pale itakuwa ni ngumu sana kwa sababu
Haiwezi kuwa ngumu. Yaani unatakiwa umuelewe mtoto wa kike yule pale anajua kizungu tu. Wewe maneno yako matatu yanatakiwa kukuokoa, uokoe wanao.
Sasa pale mimi pale nitapofika nini, kwanza ni shobo shobo nini na nini, atajua nini au dogo vipi, mbona ni aje ni aje, unaona? Tafika pale nitamwambia how are you? Ataitikia pale, nitamwambia mimi pale, mimi sitosema tu chochote kwa sababu nitakuwa nishaonesha shobo shobo fulani kumshobokea, wana watajua vipi huyo dogo mbona yuko ni aje ni aje.
Mbona kwa kumaliza kwa neno how are you?
Kama kawa, tunajua tena.
Haya bwana, wewe 2024 ulikuwa na malengo gani? Alafu unafikiri yapi yamekamilika?
Kiukweli mimi ndio 2024 huwa nachukuliza na migazi nini, tuna migazi. Mimi ni nakamua sana mawesi, si unajua tena.
Wewe umefanikiwa.
Bado sijafanikiwa, si unajua tena mambo ya nini, harakati harakati nini, unajua watu hatupendani nini, si unajua tena. Watu wanapita pita nini, wanapita pita wanachezeni, sijajua tena.
Sasa njoo zamu yako.
Sasa mimi unapita pita ndo sijui. Wewe sio unapita pita walifanyaje?
Ambao wako niniona sasa hivi nikijua kupita pita nini wanatuzunguka zunguka, wanajua vitu vingi, si unajua tena.
Sasa huyu alikuwa na hamu sana waandishi wa habari waje.
Wanajua, wanazingua sana hao.
Wakawa wanazingua. Malengo kwa mwaka unaokuja?
Na huo mwaka unaokuja taweka malengo, si unajua tena. Taweka malengo kabisa, si unajua tena mimi nishakuwa kijana nini. Nafaa niwe na mke na watoto wangu wadogo wadogo nini na wananililia nini. Unaona? Ndio hivyo kama hivyo yani.
Na wewe ushampata.
Sijampata kwa sababu kwa sasa hivi nikianza mambo ya process ya wanawake sitofanikiwa kwa haraka kwa sababu nitakuwa namwazia sana, unaona, nitakuwa nampa hela, nitakuwa nampa hela nini, unaona, malengo atafeli.
Hiyo umeiangalizia wapi ya kutoa hela?
Nimeangalizia wapi kutoa hela?
Kwa ukiwa na mwanamke lazima utoe hela.
Siku zote wanawake wanapenda sana hela, tambua hilo cha kwanza. Wanapenda sana hela, bila hela hawakupi kale kachifunde kale, si unajua tena. Hawakupi kabisa.
Haya bwana, poa. Oya, rudi kwa mwanangu hapo. Wewe 2024 imekwaje?
Mimi kiufupi namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu kanyoshea kadi ya alivyonikadiria yeye. Kwa sina la kusema zaidi, tunamshukuru Mungu.
Okay. Kitu gani ambacho kijana ambaye anakutizama naye ajifunze kwa umma kwamba tumepitia mapito haya, lakini nafikiri mwaka unaokuja tukipambania hapa tunaweza tukafika sehemu, au hata kwenye kijiwe chako hichi hapa, sababu tumekuwa na TV sasa hivi, tunaamini malengo yanakuja mengine.
Sawa.
Nini mawazo yako ili kufikia mbali?
Kama nilivyokuambia bro, mimi kwenye wanawake sio sana, na napenda kuwasihi vijana wenzangu kwa upande wa wanawake wapunguze kabisa. Ni wajua 80% kiacho tushusha kidogo kwenye maendeleo na kipato ni kitu kama mwanamke ni sababu kubwa inayomfanya kijana afanyeje asifanye maendeleo. Ukiangalia kwa sisi bodaboda kwa mwezi tuna uwezo wa kuingiza 400,000. Ni mshahara wa mtu ambaye anashinda ofisini, ushaona, anatumia nauli kwenda ofisini na anakula humo humo, afu mwisho wa mwezi apokea 400,000. Ndio tunakuja kuzipata sisi, ila kutokana na matumizi yetu inakuja kufika mwisho wa mwezi una 100,000 2, ushaona. Kwa zote zishaishia kwenye masuala ambayo ni ajabu ajabu kama hivyo mwanamke, ushaona.
Kula bata nini?
Bata nini hivyo.
Okay, sawa.
Umeona Kwa hiyo tutulize kichwa, mwaka huu ndio umeisha hivi, tunamaliza leo.
Maneno yako
Tukianza 2025 tupige kazi, tufike malengo. Hivyo.
bwana, sasa wewe angalia pale, alafu washauri watoto wa kike sasa kuhusu sisi vijana wa kiume ili tukatoboe, alafu upasi mic huko.
Jambo langu kwa watoto wa kike, mtuache tufanye kazi, tutafute maisha. Mkipenda kuwa na sisi, mtupende sisi kama sisi. Msipende maisha yetu, kazi zetu, ushaona. Hela zetu, acha nini na mziache kabisa. Hivyo.
Bwana fresh.
Sana.
Haina noma. Wewe tumalizie hapa. Sasa wewe unakuwa mwisho, alafu tumpasie mwenyekiti wetu hapa, alafu tuhame. Sasa na wewe tupe kidogo malengo yako kwa mwaka huu, namna gani ambavyo yametimia, alafu anze kwa jina lako tu bwana. Tuambie umefanikiwa vipi na jezi yako ya Singida Big Star hiyo.
Kwanza hii ni jezi tu, timu yangu sio Singida.
Sawa. Sawa, nani na jina?
Jina naitwa LD.
LD.
Yaani maarufu LD Star.
Ah.
Sawa.
Poa, hebu tuambie huu mwaka umekuwa mwaka wa namna gani?
Au mwaka wangu
Tumetoboa kwa sababu tulikuwa tuna mipango mingi.
huu mwaka kwanza kwangu umekuwa mgumu, sijatoboa. Kwa sababu malengo ambayo nilikuwa nimeyapanga sijatoboa, siwezi kudanganya. Sijatoboa.
Na kikwazo.
Kikwazo niseme tu huu mwaka ulikuwa mgumu. Kila ukipanga hili mambo yanaingiliana, ukipanga hili mambo yanaingiliana. Kwa kifupi yale malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyapangilia kwamba mwaka 2024 niyatimize hayajafika.
Basi hapa mwenyekiti wetu naye amalize. Mwenyekiti wetu umeoa?
Ndio nimeoa.
Naona ndio maana umepewa pia nafasi ya mwenyekiti. Sasa kumaliza kwa maneno machache tu kuhusiana na hichi kijiwe chako, uwaambie watu, lakini pia nataka tuone maono yako kuhusiana na hichi kijiwe.
Sawa. Sawa.
Sasa hivi tunajua kuna TV na nini na nini. Nini malengo yako kwa vijana wote ambao wanaendesha bodaboda hapa ili mwisho wa siku tufanikiwe wote kwa pamoja kama alivyosema mwanasiasa wetu hapa.
Sawa. Cha kwanza katika maisha, mimi uono wangu kwa na bodaboda wenzangu, cha kwanza tumtangulize Mungu. Ukimtanguliza Mungu utafanikiwa. Umeona brother? Cha kwanza tumtangulize Mungu. Kimwamini Mungu utafanikiwa kwa yale malengo yako umeyapangilia.
Okay. Cha pili ambacho nafikiri malengo ambayo kama mwenyekiti, maono yako ni yapi kuhusiana na hichi kijiwe?
Maoni yangu ya hichi kijiwe, na wasa kama vijana wenzangu, wapambanaji wenzangu, tupambane, tushirikiane kama tulivyokuwa tunashirikiana mwanzoni. Yale malengo umejipangilia kuyaweka 2024 ndio hapa tunaiacha, tuende 2025. Tupambane, tushirikiane, tuachane na mambo ya ajabu ajabu.
Anasema uko umetizama hapo.
Yaani hichi ni kijiwe namba moja chenye TV Tanzania nzima, tena huenda hadi na nje ya Tanzania. Na ndio maana wenzetu wanatuiga kupitia sisi. Sawa, wanasema tunakaa bushi, lakini sisi tunawashinda kila kitu, kuanzia pesa, akili, hadi yani kila kitu wenyewe wanaona, na ndio maana wanaiga kupitia sisi. Maanake tungekuwa hatuna elimu wala pesa, tusingeweza kufanya kitu kama hichi. Sisi tumeweka TV kijiweni hapo, wote wanaona. Umeelewa? Kwenye viroho vya hivi wajiandae. Yaani si hichi ni kijiwe namba moja, Msimba Mzani FC. Nembo ile pale.
Nilienda, nilirudi, nilienda, nilirudi, nilienda, nilirudi mtupu. Nilienda mjini kutafuta maisha. Baada ya siku kadhaa Mungu alinisaidia mimi nikapata maisha. Mshiko aliendelea mimi kunitembelea. Nilitesa sana, nilizana tesa, kumbe nateseka. Moyoni mwangu mimi nilianza kuweseka. Nilikumbuka nilikotoka, watu waliniona kama nafyotoka. Heshima kwa wazazi ni muhimu, usije ukaleta mizimu. Hivi hapa hapa nakupigia simu, shauri lako usijali mambo yako. Popote unapokwenda furahia, popote unapokwenda wazazi wako wako mbele yako. Usijihusishe na manunga yembe, watakutoa chambi chambi. Angalia miili yao, mienendo yao. Wengine wako kama wazungu, kumbe ni mitumbu ya kuingia kila mtu, na wengine wanaiti kuvaa vimini, ndio maana maisha yao wanatupa chini. Na masela bila kwa makini, tutakufa gonjwa hili la ukimwi.
Oh, haina noma. Sasa tumpige hata shangwe. Piga hata makofi.